Tumefurahi sana kumpokea waziri wa elimu ya msingi wa Afrika Kusini. Amekuja asubuhi sana leo na tumefanya mazungumzo naye hapa. Kesho atatembelea shule hapa Dar es Salaam, Uhuru Mchanganyiko. Baadaye atamuona waziri wa mambo ya nchi za nje kumwamkua, alafu jioni tutakuwa naye na chakula cha jioni. Lakini muhimu sana, tarehe 7 siku ya Kiswahili duniani, mimi na yeye tutatia saini kwenye mkataba wa makubaliano ya ushirikiano katika masuala ya elimu msingi. Na kati ya haya makubaliano ni sisi kuisaidia Afrika Kusini katika kufundisha Kiswahili. Kwa tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya Kiswahili duniani, na itakuwa ni siku vile vile ambapo sisi na wenzetu Afrika Kusini tunaingia makubaliano ili kutekeleza ahadi ya viongozi wetu wakuu, rais wetu na rais wa Afrika Kusini, kwamba tushirikiane katika mambo mengi ikiwa ni pamoja na sisi kwenda kuwasaidia katika kufundisha Kiswahili. Ni siku kubwa, tumefurahi sana, nimefurahi sana kumpokea waziri hapa kwetu. Atatoka atakwenda Zanzibar, atakutana na waziri wa elimu wa Zanzibar kabla hajarudi hapa kusaini makubaliano. Na tumekubaliana baada ya kutia saini kwenye haya makubaliano, viongozi wetu, makatibu wakuu na timu zao wataweka mpango kazi wa utekelezaji, ili siwe tu makubaliano tumeshamaliza, mambo yameenda. So I'm really happy to receive Your Excellency. Yeah.
No, thank you very much for the opportunity, and we are extremely grateful and humbled by the reception we got from the ministry and his colleagues, and also from the ambassador of Tanzania to South Africa, because what we've come for here has long been in the making. Pre-COVID, we were involved in discussions whereby both, especially ourselves as South Africa, were looking forward to a working relationship with the Tanzanian government in terms of exchanging scholarships, exchanging knowledge, exchanging also information around basic education, getting the best practice and possibly on our side, sharing whatever we could share. But when we made public, in particular, when myself as a minister made public that we were going to enter into a working relationship with Tanzania, with Tanzania being in the hearts of most South Africans, and we even have songs about Tanzania, Somafco, and all sorts of great things about Tanzania. There was lots of excitement in the country that we will be strengthening peoples to people's relationship, but also exchange of information and exchange of people. So the agreement, what we've come for here, has long been in the making. We were highly disrupted by COVID-19. We were unable to pursue some of the plans that we had also had started even long before the late president of Tanzania had really committed to assist us in South Africa. But more than anything, because I think people know issues of curriculum, they know other things, that those will be known by the department and ourselves. But the mention of South Africans learning Kiswahili was really extremely exciting for South African people. And we had already mentioned that Tanzania had offered to assist us in the teaching of Kiswahili in our country. So what I urgently or desperately wanted was to get the agreement signed so that the technical team then can work on the implementation, because unless we have an agreement in place, it's difficult to go to our government to say, here's a legal document that we've entered with the government of Tanzania. These are the activities that we're going to be undertaking. So indeed, I'm excited about the fact that the minister has made himself available. I'm here to get us to sign the agreement. My government has approved the document itself, so it is legally an instrument or a document of South Africa that we are bringing to the Tanzanians to sign with us. And from there, we'll be instructing our technical teams to develop an implementation plan, not too long, because now they don't need much. There's a legal framework in place. They must just give us an implementation plan. And between myself and the minister, we'll work out how we announce and tell people exactly what is going to happen, when and how. So that's why we're here, to really finalize that last part that enables us to work together. And from there, we'll be looking forward to our technical teams giving us an implementation plan. And we will, with the minister, Announce it so that both people in Tanzania and South Africa know exactly what is going to happen, when and how it's going to happen. So we're extremely excited in South Africa, and I know people back home, when we say we've finally signed on what we had promised, I think they'll also be extremely excited. Thank you very much. Thanks again, Minister.
Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru kwamba leo tumeona mawaziri wetu wawili wamekutana, wameongea, waziri wetu wa elimu hapa na waziri wetu wa elimu Afrika Kusini kwa swala hili muhimu kabisa la ushirikiano katika masuala ya elimu ambayo itaendelea vile vile katika ufundishaji wa Kiswahili kwenye shule za msingi za Afrika Kusini. Hii ni kitu kizuri kabisa kwa upande wetu na kinatoa fursa nzuri zaidi kwa Watanzania. Kwa hiyo kama walivyoongea, baada ya hapo kuna mambo mengi sana ambayo inabidi kuyafanya kwa maana ya kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa ni fursa. Na ndio maana wamekubaliana kwamba baada ya MOU hii kinachofuata sasa hivi ni kukaa ndani, kukaa vizuri na kuona ni kitu gani zaidi kinaweza kikafanyika katika kuhakikisha kwamba plani ya ufundishaji wa Kiswahili itafanyika vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa, naomba Watanzania wenzangu, ni kuhakikisha kwamba tutumie hizi fursa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatakiwa katika kuhakikisha kwamba MOU hii ambayo tunategemea itasainiwa kesho kutwa inakuwa fursa kwa Watanzania wote. Ni kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea muda mrefu sana toka zamani, na leo tunashukuru Mungu kwamba waheshimiwa mawaziri wameweza kuja na kuweza kukutana na kuhakikisha kwamba watakubaliana kuhusiana na usaini MOU hii ya Kiswahili.